Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua mimi nampenda sana Mtume Muhammad. Na Mtume daima, sikilizeni kwanza, Mtume daima alikuwa anapenda sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe katika hii dini. Wengi tulikuwa nao katika dini ya Allah, wanaswali, wanafanya amali mbalimbali, baadaye wakaacha. Kwa hiyo Mtume wa Allah alikuwa anapenda sana kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, kwamba ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia thabbit qalbi, udumishe, uthibitishe moyo wangu ala dinika, katika dini yako, kwa sababu moyo na kawaida ya kubadilika badilika. Ndio mshairi anasema ma summiya alqalbu illa min taqallubihi fahdhari alqalba min qalbi wa tahwili. Qalbu kwa Kiarabu, moyo kwa Kiarabu unaitwa qalb, qalbu kubadilika. Katika hadithi ya Mtume anatuambiaje? Idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Maalu shahidi taqallaba, kwamba mtu kama kuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, taqallaba, hubadilika kuwa uchi, hata kama umemwona ametupia, amevaa, amependeza, amepoa. Mtume wa Allah anasema hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Taqallaba ma summiya alqalbu illa min taqallubihi, au kuita huu moyo na kawaida ya kubadilika. Leo umempenda yule, kesho umeachana naye. Leo umependa hiki, kesho wana umekitua. Leo umenunua simu hii hasa mzuri hivyo, yani ndo asili ya moyo. Kwa hiyo Mtume wa Allah akawa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo, thabbit qalbi, udumishe moyo wangu katika dini yako. Kwa hiyo mimi pamoja na wewe tusemeni maneno, tusemeni ya muqallibal qulub,
Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika.
thabbit qulubana ala dinika, La ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah alqa biha rabbi.
alqa biha rabbi, La ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah
ufni biha umri,
ufni biha umri.
La ilaha illa Allah, adkhul biha qabri,
La ilaha illa Allah adkhuliha kabri.
La ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah alqa biha.
alqa biha rabbi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tudumishe katika dini yake, dua kubwa sana hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na wakusanyike watu akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu dua yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakubalia dua yao. Tumesema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Akhlu biha wahdi, tunaupwekesha ule umoja wake kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. La ilaha illa Allah adkhulu biha aufni biha umri. Kwa tamko hili la ilaha illa Allah tunatarajia Allah atujalie wakati wa kutokwa na roho zetu, tunatamka la ilaha illa Allah. Na Mtume anatuambia man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna, yeyote mwenye kuwa neno lake la mwisho la ilaha illa Allah ataingia peponi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. Kwa tamko hili la ilaha illa Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika makaburi yetu aliyakuwa tunasema la ilaha illa Allah. Watu wametubeba katika mabega, wanasoma kwa sauti moja la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha. Watu wanaitikia, wamekubeba mabegani, wanakupeleka makaburini, wanakwenda kukuzika. Allah, tunamuomba kwa maneno haya ambayo tumeyatamka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe salama. Na hakuna kitu kama moyo kuwa safi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno ya Ibrahim, anamwambia Ibrahim, anamwambia ya Rabbi, usinifedheshe siku ya kufufuliwa. Ya Rabbi, usinifedheshe, usinidhalilishe siku ya kufufuliwa viumbe. Siku gani? Yauma la yanfau malun, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake, wala banun, na wala watoto wake, ila isipokuwa yule ambaye man ata Allah biqalbin salim, atakaye kwenda kwa Allah akakutana na Allah na moyo uliokuwa safi. Tatizo letu sisi katika jamii tunaishi na watu tofauti, wakati mwingine tunapishana.
Unapomchukia mtu usimchukie peke yako. Unapomchukia mtu muombe msamaha, au kama amekukosea kaa naye mumalizane. Unapomchukia mtu mchukie wewe mwenyewe peke yako binafsi. Kama utaamua sasa kufanya hasadi hiyo, usiwaambukize na watu wengine. Unapomchukia mtu mchukie peke yako na sio kumtengenezea mazingira watu wengine. Umepita, unamuona yule, we yule, yule kitu fulani yule, au umemuona yule, watu wakaanza kumchukia kupitia wewe. Hiyo ni hasadi na itakugharimu mwenyewe siku ya Kiyama, ikiwa utakufa na tabia hiyo, siku ambayo mtu haitomfaa mali wala watoto isipokuwa yule atakaye kwenda kwa Allah na moyo uliokuwa safi kabisa. Hakuna kitu kizuri kama moyo uliokuwa safi. Utanenepa, utapendwa na Allah, utaishi vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ukiwa na tabia mzuri aina hiyo. Tumalize na kisa kimoja, maana hutuba ilikuwa ndefu kidogo leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibn Liyatim. Naamini baadhi yetu wengi kisa hiki tunakifahamu sana, mashekhe mbalimbali wamekizungumza. Kina mazingatio makubwa sana. Ibn Liyatim, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia mapenzi makubwa kabisa, mapenzi ya kupendwa na mfalme. Ikawa mpaka katika vikao vya siri Ibn Liyatim anaitwa, fanya kitu fulani iwe hivyo, fanya hivi iwe hivyo. Sasa kuna mtu mmoja katika wale watu wa karibu na mfalme, ikawa inamuumiza sana. Sasa hivi tunawaita machawa. Kuna chawa mmoja alipo anamwona Ibn Yatim anapendwa, Ibn Yatim si ameokotwa tu, Ibn Yatim hivi. Subiri. Kwa kuwa alimchukia moyoni, na kuna kitu kibaya kama unafiki. Mtu anakuchukia tu usoni, anakutabasamia usoni, lakini moyoni mwake haupo kabisa. Kuna kitu anataka. Ibn Yatim ikawa anachekewa chekewa sana na yule bwana. Akamtengenezea mazingira mabovu. Akamfuata mfalme, akamwambia mfalme, sikiliza hasadi inavyokuwa, inavyounguza na kuharibu. Akamwambia mfalme, unajua Ibn Yatim, usione vile unamwagiza, anaenda anakutekelezea mambo yako, anakuchia. Tukikaa naye yule anazungumza maneno mabaya, alafu maneno ya aibu, maneno ya aibu anakuambia wewe, subhanallah, atakusema naona haya. Akaniambia, niambie Ibn Yatim anasemaje? Ninavyompenda mimi Ibn Yatim, mbona Ibn Yatim naona ananipenda? Akamwambia, sikiliza, Ibn Yatim anatangazia watu, anasema kuwa wewe ukizungumza naye hivi kikaribu, mdomo unanuka, upige mswaki mfalme. Mimi ndo nakwambia, kama uamini, andaa kikao siku moja, mwite Ibn Yatim, mnongonezee, muone atakavyoziba mdomo wake. Jamaa anatengeneza mazingira ya kuharibu. Hiyo ndo hasadi inaua, hasadi inaharibu. Akasema sawa. Amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, akafanya kikao. Yule bwana kabla ya muda wa ule kile kikao ambacho amekubaliana, akamuita haraka sana Ibn Yatim nyumbani kwake kabla hajaenda kwenye kile kikao. Akamuita, akamtengenezea vyakula vizuri. Mimi nimekula. Hapana kula. Ndo walivyo, yani wastaarabu sana. Anajifanya maneno ya imani, maneno ya dini, kumbe anataka mtu kumharibia. Wakati mwingine mpaka Muislamu mwenzake akamlazimisha akala, akamjazia vitunguu kibao, kachumbari, vitunguu somu, vitunguu nini. Ametoka pale, tumechelewa, tuondoke haraka haraka. Wakaondoka. Ibn Yatim hakuwahi kupiga mswaki, hakuwahi kufanya kitu chochote kile. Wamefika katika kikao, kikao kinataka kufunguliwa, akamwita kwanza Ibn Yatim, njoo. Amefika pale Ibn Yatim anamnongonezea, anampa sasa ajenda ya kikao kile kwa ajili ya kitu gani. Wakati anazungumza mfalme akimwangalia Ibn Yatim ameziba mdomo. Akathibitisha 100% kwamba kumbe mimi nina mawaziri wa kweli. Yule bwana sio muongo kabisa kabisa kabisa. Kwa maana mimi kumlea kote kule, kumfanyia yote yale, mimi nanuka mdomo, na leo nimethibitisha mwenyewe kwamba ananibania pua ili harufu isiingie. Sawa. Kikao kimeenda kama vile ilivyopangwa, kikaisha. Baadaye Mfalme akaandika barua akaandika, na mfalme kawaida yake yeye akiandika barua, ukipeleka uko mbali mji ya mji, ukirudi unapata pesa, unapata posho, unapata vitu vingi sana. Akasema chukua barua Ibn Yatim, peleka kijiji fulani hapo mbele. Sawa, akachukua ile barua, anaondoka nayo farasi, anakwenda anafika mbele, yule bwana yule wa hasad yule, kwani mfalme hajawaidhika tu na nilichomwambia? Mbona anamtuma tena Ibn Yatim yule yule? Nilijua atamchinja, atamfukuza. Akamwenda akamkimbilia, akamsimamisha, Ibn Yatim, Ibn Yatim, Yatim, simama, simama, simama. Akasimama. Salamu alaykum, salam. Ali vipi? Safi safi. Wapi? Nenda hapo napeleka barua. Akamwambia Ibn Yatim, sikiliza, mimi ndugu yako nina hali ngumu. Wewe mwenyewe unajua mazingira yangu magumu, yani vyakula ndo vile. Kwa hiyo Ibn Yatim, mimi naomba hiyo barua nipeleke mimi, usirudi kwa mfalme, nitakaporudi ionekane kweli barua ulipeleka wewe. Kama hilo tu basi halina shida, kwa sababu unajua mtu ukiwa na moyo mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala anakutengenezea mazingira yako ya dunia na kesho akhera milele. Roho mbaya, nyoyo ngumu ndio zinasababisha sisi duniani tuishi maisha magumu, tupate matatizo, tupate shida. Sawa, akampa ile barua, akaenda nayo. Kwenda amekwenda amekwenda amekwenda, wamefika kule wanakokwenda, yule bwana yule ambaye amepewa barua na yule Ibn Yatim, wamefika pale tu akachangamkiwa pale pale, kiri gigiri, ameshuka kwenye farasi akakamatwa. Vipi tena? Mfalme wakati huo huyu bwana anakamatwa, ameshuka kwenye farasi akatoa ile barua, amefungua barua, amesoma, ndio yule bwana akawa amekamatwa. Mbona mnanikamata vipi? Haujui? Nimeambiwa atakaye kupa barua hiyo nataka unikabidhi kichwa chake. Pale pale moyo ukafaganzu kwa, unajua ukaanza kudunda, nitajitetea vipi? Wakati huo hamna simu kwamba atampigia simu, ndio huyu huyu wangu na anakataa hivyo hivyo yani. Mimi nimefanya kitu gani? Barua hii sio ya kwangu. Kuna waziri, kuna mtu alikuwa anaileta, mimi nimekaichukua tu njiani. Naomba mnisamee, au twende tupeleke na mtu mmoja, nipeleke kwa mfalme na mtu mmoja mkathibitishe sio mimi. Awe hapa kuna kitu. Si unajua mfalme kibri. Kuna kitu kama hicho. Pelekwa huko, fungwa, kachinjwa, maumivu makali, analia, anatabika. Wakati wa kuchinjwa analia mpaka kichwa kikatolewa, damu zinatoka, kikachukuliwa kichwa kikatiwa sehemu, akatubwa mtu akapeleka kwa mfalme kile kichwa. Subhanallah, kile kichwa kinafika pale, akasema ehe, huyu bwana tayari ashamalizika. Akaenda sehemu ya peke yake ya faragha, anafungua kile kichwa sasa, angalie, anaona mtu ambaye amemwagiza yeye na aliyechinjwa watu wawili tofauti kabisa. Imekuwaje? Akakasirika, hasira zikapanda, jazba. Kwa nini mambo yanakuwa tofauti hivi? Akaagiza aletwe Ibn Yatim, akaletwa kwa hasira sana, akamweka chini, akamwambia nimekuagiza, nimekupa barua upeleke sehemu fulani, kwa nini umempa mtu mwingine? Akiangalia pembeni anaona kichwa cha rafiki yake. Subhanallah, vipi? Anamwambia nimekuagiza upeleke kichwa sehemu fulani, unampa mtu mwingine. Angalia sasa mazila aliyompata. Akasema kwa maana kuchinjwa huko nitakiwa nichinjwe mimi. Ndio wewe unaniambia mimi nanuka mdomo, mimi nanuka mdomo. Akamwambia subhanallah, wallahi sijawahi kuzungumza maneno hayo kwa yoyote. Akamwambia Ibn Yatim, usinitanie wewe, siku nimeitisha kikao kile kilikuwa kwa ajili yako, na huyu aliyechinjwa ndo mtu wangu mkubwa, yuko karibu na mimi, na ndo ambaye ananiambia mambo yako yote. Mimi nanuka mdomo, unanifanyia visa kadhaa visa kadhaa visa kadhaa, nikataka ukachinjwe. Yule ndo alioniambia mimi maneno kama hayo. Akamwambia wallahi, siku ile mimi nazungumza na wewe nimeziba mdomo wangu, sikutaka nipumue karibu yako, kwa sababu huyu bwana alinisha sana vitunguu, nikawa ninanuka mdomo. Sijawahi hata siku moja katika maisha yangu kukusemea vibaya mfalme. Angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anatengeneza mambo katika mgongo wa ardhi. Ukifanya matendo mema, ukiwa na tabia mzuri, Allah anakutengenezea. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Allah anakutengenezea mambo. Ibn al-Qayyim anasema ad-dinu huwa al-khulqi, dini bwana ni tabia. Faman zada alayka fil akhlaq zada alayka fi tadayyun, mtu aliyekuzidi wewe kwa tabia amekuzidi kwa dini huyo. Inna min ahabbikum ilayya wa akrabikum minni majlisan yawm al-qiyama, Mtume anasema akikatakia kuwa karibu na mimi Hakika katika wale ninaowapenda na atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni wale wenye tabia mzuri. Wewe umejijenga na tabia mzuri ukawa karibu na mtume wa Allah. Wangapi wanaswali? Nenda majumbani kwao uone wake zao wana raha kabisa. Mtu akiingia ndani kama simba, hajawahi kumtoa out mke wake akaenda kufurahi naye. Akiingia ndani yeye ndo yeye. Ona watoto wake namna wanavyomuogopa baba kama simba, wanamuogopa majirani, watu mbalimbali, mpaka msikitini hapo anaposwali mtu anamuogopa. Lakini yeye swala tano, hakuna jambo katika dini asilolifanya, lakini tabia yake chafu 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 chafu. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Alikufa mama mmoja, tumalizie tuondoke. Alikufa mama mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeneza lake linapitishwa, anaambiwa mama alikuwa mcha Mungu, anaswali sana usiku, ibada zote. Lakini ya Rasulullah, tatizo lake lilikuwa moja tu, alikuwa na wauzi majirani zake. Sikiza maneno ya Mtume wa Allah, anamwambia innaha finnar. Huyu ni mtu wa motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa tabia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tabia nzuri, atupe tabia njema, na mimi pamoja na wewe atuingize katika pepo yake tukufu. Ukamilifu na Mwenyezi Mungu. Binadamu nakosea, pale nilipokosea naomba Mwenyezi Mungu anisamehe, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie maneno haya yatoke katika nyoyo ya mzungumzaji yaingie katika nyoyo za wasikilizaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.